Changamoto kubwa hasa kwenye maeneo yetu ya Tanganyika, tuna mbuga nyingi. Wananchi wanalima, badala ya kulima vizuri waweze kupata, wanahamisha maji. Leo unajenga karavati hapa, kesho wanahamisha. Barabara inakatika sehemu nyingine. Kesho kutwa ukitengeneza pale wanahamisha. Tengeneza karavati sehemu nyingine. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Hii tunaendelea kukabiliana nayo, lakini pia naomba waheshimiwa madiwani, nyie ndio mnakaa nao, nyie ndio mnaishi nao. Elimu kubwa tuwape. Madhara yanayotokana barabara kukatika ni sababu kubwa ni watu wanahamisha barabara, wanahamisha maji. Leo tunajenga hapa, kesho kule. Kwa hiyo gharama kubwa waweza kufanya kama tulivyofanya pale Kasekese Kagunga. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sehemu zote. Pale sasa hivi pametulia. Mvua imenyesha, wamehamisha, wamehangaika kuhamisha, lakini bado barabara iko pale pale. Sasa tutaweza kufanya vile kwa barabara zote? Kazi ni kubwa. Kwa hiyo naomba mabalozi wetu mtusaidie tusemea kule ili hizi barabara zetu ziweze kudumu. Tunatengeneza kwa fedha kubwa, na mwaka huu tumesema tunaingia barabara tunamaliza. Sio tunatengeneza kidogo hapa kidogo hapana. Tunaenda tunafika tunamaliza. Ndio maana umeona budget kidogo tumeweka kubwa. Mtaniwia radhi kwamba wengine wameleta mapendekezo barabara kufungua barabara mpya. Sasa tumeshindwa kuingia kwa sababu ya budget. Barabara mpya kwanza tumesema kwamba zipumzike kwanza kidogo. Hizi zilizopo tupambane nazo. Tuziweke katika hali nzuri na viwango vizuri. Ili baadaye basi wakisema Tanganyika wana barabara ngapi? Tuseme tuna barabara 1, 2, 3, ziko wapi zionekane. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ya pili ni wananchi kutembeza ng'ombe barabarani. Sasa hivi wamegeuza barabara wanazotengeneza ni sehemu za mapito ya ng'ombe. Piga nao kelele tukiwazuia. Unakuta nyingine ni za viongozi hawa unaowaambia hao viongozi hao unaowaambia wazuie ni hao wenye ng'ombe. Kwa hiyo imekuwa kidogo ni changamoto. Changamoto ya pili ni watumishi, pia tunaendelea kuliwasilisha na kuendelea kulifanyia mchakato. Changamoto nyingine iliyotokea kwa mwaka huu kidogo hela zimechelewa za kuwalipa kandarasi, lakini nashukuru Mungu madeni yamelipwa.